Wanapambana, ingiza kubwa ndani kule, nafasi ile kwa Simba, wanatangulia Simba, goli maridadi kabisa akilimalizia Gentrix Shikangwa. Kwambia Simba ameanza na kasi sana, pengine umeambiwa ongeze kasi ya kushambulia, na kweli kasi imeongezeka tangu kipindi cha pili kimeanza. Mpira uko kwenye lango la Alliance, alituliza vizuri ile Aisha Juma Mnuka, mpira ukadondoka kwa kukutana na Gentrix Shikangwa akiwatanguliza Simba. Dakika 48 hii anapata goli Simba, pengine ndio wananyanyuka sasa kuanza kasi ya ufungaji. Kisha tena Feti Densa kitumbukiza kubwa tena ndani kule, bado Gentrix anaitema, anapigwa chini kule, goli la pili, goli la pili likifungwa na Aisha Juma Mnuka, na sasa amefikia magoli 9 akilingana na Sumai Abdalla kwa goli lake la 9 ili Aisha Juma Mnuka. Simba ameingia na kasi kubwa sana, ndani ya dakika 6 amefunga magoli mawili. Inabidi wajipange sawa sawa binti wa Alliance, pengine mvua inaweza ikawa nzito zaidi kwao. Wanashana mabavu kule na Elizabeth Wambui, inaingizwa ndani huko, nafasi nyingine tena kwa Simba, goli la tatu. Asha Jafari anaipatia Simba goli la tatu likiwa ni goli lake la 4 msimu huu. Nikwambie kama hawatajipanga vizuri huenda akajikuta wanashushiwa karamu hapa ya magoli. Cross ya tatu, goli la tatu katika muda usiozidi dakika 9, Simba anafunga magoli matatu. Asha Jafari akiongeza kasi yake ya kufunga magoli, ilikuwa ni goli lake la 4 msimu huu. Nyangi napoteza tena kwa Feti Densa, anajitangulizia mwenyewe ile, bado Feti Densa anaingiza ndani, nafasi ile kwa Simba, amekosa nafasi nyingine tena, goli la 4. Goli la 4 likifungwa na Asha Jafari. Asha Jafari anaiandikia Simba goli la 4, na kwake yeye kwa msimu huu hili ni goli lake la 5 sasa, na kwenye mchezo huu ni goli lake la pili. Aliingia na magoli matatu sasa na matano baada ya kufunga mawili. Ilikuwa nafasi ile kwa Aisha Juma Mnuka ambaye kama angefunga angekuwa na magoli 10 na kuwa top scorer, maana kwa sasa amelingana na Stumai, akaukosa ule, lakini akikuharibika jambo mpira ukamkuta Asha Jafari, goli lake la pili kwenye mchezo wa leo, goli lake la 5 kwa msimu huu, ikiwa ni mzunguko wa 7. Dadai Bobo atumbukiza ndani kule, inagongwa kichwa, goli la 5. Goli la 5, mpira ukimpita kipa pamoja na mabeki wake. Gentrix Shikangwa akifunga goli la 5 kwa upande wa Simba na la pili kwake leo hii. Amefunga goli la kwanza na la 5 katika magoli matano. Haikuonekana kama kulikuwa na hatari yoyote, lakini goalkeeper alienda akapishana na mpira, beki alikuwepo pale Zubeda Bakari naye pia akashindwa kuzuia, na mpira ukaenda moja kwa moja nyavuni. Goalkeeper kutoka kwa mahesabu kabisa. Simba Queens, Mwanahamisi anaingia nao ndani ya boksi, nafasi nyingine tena kwa Simba, goli la 6 na ni hat-trick kwa Gentrix Shikangwa. Shuti lile la Mwanahamisi ambalo lilionekana kugonga mwamba na kurejea ndani, analimalizia Gentrix Shikangwa ambaye amefunga goli la kwanza, la 5 na la 6 na kuwa na hat-trick kwenye mchezo huu. Mambo yanaanza kuwa magumu kwa goalkeeper Rodi Daudi wa Alliance Girls. Mwanahamisi Omari kazi kubwa alifanya, akimwacha mtu amekaa huku akapiga shuti lile, gonga mwamba ikarejea, mabeki wakaokoa karibu.
Shughuli ikaonekana kuwa ngumu kwa mabinti hawa wa Alliance. Magoli yote 6 yakipatikana kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza walipambana sana na mapumziko bila bila. Kipindi cha pili wamerudi, mambo yamebadilika kabisa. Simba akitawala kwa kiasi kikubwa, na hata akiongeza kasi kuingia ndani kule chini chini. Nafasi nyingine ile kwa Vivi, goli la 7, wanapigwa wiki hapa Alliance. Alliance wanakubali wiki nzima hapa kutoka kwa Simba Queens. Goli la 7 likifungwa wakati huu na Captain Vivian Corazon. Hamisi Omari akifanya kazi kubwa mara mbili ambazo ameingia ndani ya boksi kwa kasi kubwa, amesababisha magoli mawili. Simba wiki, Alliance Girls 0. Mlima umekuwa mrefu sana.